Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametangaza ongezeko la mshahara kwa asilimia 15, ambapo ongezeko hilo litazingatia mfumo wa uzoefu, elimu pamoja na ujuzi.
Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 12.7 kwa mwezi, sawa na shilingi bilioni 153 kwa mwaka, kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa zoezi hili ninalolizungumza katika mwaka ujao wa fedha. Kutokana na utaratibu huu, mshahara wa kima cha chini kwa mtumishi aliyeajiriwa mwaka 2019, yani mtumishi mpya, utapanda kutoka shilingi 300,000 hadi kufikia shilingi 347,000, ikiwa ni ongezeko la asilimia 15.6. Vile vile kwa mtumishi wa elimu ya ngazi ya cheti, yani katika masomo ya art, aliyeajiriwa katika mwaka huo huo.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Naitwa Said Hamis.